Ni vizuri sana uweze kufahamu hili. Unaikumbuka Yeremia 29:11? Yeremia 29:11 inasemaje? Nayajua mawazo ninayowawazia nyinyi, asema Bwana, ni mawazo ya amani na si ya mabaya, kuwapa ninyi tumaini katika siku zenu za mwisho. I know the plans that I have for you, says the Lord. Plans to prosper you. Nitaka uone ya kwamba lile wazo maana yake mpango. Mungu anao mpango. Kwa hiyo usijaribu kutengeneza wa kwako alafu ukataka kuubariki. Anao tayari, umekwisha barikiwa. Wewe unachotakiwa ni kumtafuta, hata kama ni kwa kupapasa papasa mpaka umuone, maana hayuko mbali na wewe. Akupe mpango wake ili utembee katika mpango wake. Usijaribu kumwambia aweke mafuta ya Roho Mtakatifu kwenye mpango ambao yeye hakubuni. Wengine hawasikii ninachosema. Kama waliobuni walisema gari hii itatumia diesel, usijaribu kuweka petroli. Kama Mungu amesema mpango wake utatumia upako wa Roho Mtakatifu, usitafute nguvu za giza zikusaidie kupata cheo. Haleluya! Mungu ndiye ameweka vyeo, Mungu ndiye anapandisha, Mungu ndiye anashusha. Tunaenda sawa sawa. Jaribu kuweka petroli mahali inatakiwa diesel, injini inakufa. Sasa unaweza ukaelewa kwa nini vitu vingi sana vya wanadamu haviendi sawa sawa, kwa sababu kuna mahali wanaenda kutafuta mpango alafu wanaupeleka kwa Mungu aubariki. Haviendagi namna hiyo. Yeye ndiye chanzo cha mpango. Wewe unatakiwa uende kwa sababu anajua alichokuitia, anajua mahali ulipo, anajua mahali unapoenda, na kwa sababu anajua mahali unapoenda na yeye ni njia, huhitaji kutafuta njia wakati yeye ni njia. Unahitaji kumpata yeye, yeye ni njia. Hallelujah. Glory to God.